Katika mechi ya dhidi ya Mtibwa akianza kufungua karamu ya magoli, na leo hii Captain John Bocco anafunga moja goli zuri kwelikweli dakika 23 na kuifanya Simba kutangulia kwa goli moja. Ilikuwa ni nafasi moja nzuri kwelikweli alipatiwa na Francis Kahata, akaambamba kidogo na mpira na kumwangalia goalkeeper Deogratus Munishi Dida amekaaje, akapiga shuti moja zuri kwelikweli ikampita Tobo pa Deogratus Munishi na kuiandikia Simba bao la kwanza. Simba moja. Vijana timu ya Lipuli kutoka hapa Iringa, mambo ni magumu kweli kweli. Alifungua kurasa pale katika mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa kwa goli 3, akifunga zile dakika 45 za mwanzo na kuondoka wakiwa mapumziko kwa goli 1-0. Sasa leo kashafumua nyavu Captain John Bocco akiwa anarudi sasa baada ya kuwa majeruhi kwa muda mrefu kweli kweli, na akidhihirisha bado yuko fiti sana. Kiipatia Simba bao la kwanza. Simba moja, Lipuli hawajapata kitu. Uwanja umeamka sasa. Cheza ule mpira kule pembeni kabisa huku. Freddy Tangalo anamwachia kule Paul Ngalema. Paul anakwenda ananyanyua moja nzuri kabisa katika lango la timu ya Simba huku Kenneth Juma anagonga kichwa. Unakuja kule tena John Bocco anamwachia pale vizuri kabisa Francis Kahata, mtoaji wa pasi ile la goli la kwanza, anakwenda kule Medi na Deogratus Munishi Dida, mpira unamtoka ule. Na wai tena anaukamata ule mpira vizuri kabisa. Anakwenda kule sasa, anakwenda kuanza pembeni kabisa kule, anamwachia pale ni Peter. Peter sasa. Peter bado na ule mpira, ananyanyua moja mzuri kabisa huku mbele. Unakuja huku ana control hapa, lakini miguu yake ile control yake inakataa. Kenneth Masumbuko anatoka nje, ule mpira unakuwa ni wa kurusha. Anakwenda kurusha Mohamed Hussein sasa kuelekezwa katika lango hili la timu hii ya Lipuli. Kushaanza kwake Clatous Chama. Chama anamwachia pale vizuri kabisa Mohamed Hussein, ananyanyua ile mbele kule, Meddie Kagere anachelewa. Anachiwa kule Paul sasa anakwenda Ngalema. Anatoa ile pasi moja nzuri kabisa kule, ikijaribu kuzunguka David sasa. Piga ananyanyua moja nzuri kabisa kuna gonga kichwa huku, unamtafuta huku vizuri kabisa huku. Ni David. Kameta anapiga mtu chenga, Kameta anakwenda, Kameta anatoa ile pasi pale kwake Majinge. Wanakwenda sasa bado vijana timu Mwinyi. Mwinyi sasa wanajaribu kujipanga, Lipuli inapigwa moja nzuri kabisa kule, inapenyezwa pale katikati pale, jaribu kuingia katika lango la timu ya Simba kule, bado vizuri kabisa, inaingizwa cross na Paul Ngalema, lakini akakataa Jonas Mkude. Unakuja huko kwake Medi. Medi anamwachia pale vizuri kabisa Hassan Dilunga. Dilunga kwake Kahata, anapiga kule pembeni kwake Shomari Kapombe, lakini ule mpira na wai ulikuwa unataka kutoka nje. Cheza pale vizuri kabisa ule na Peter Mwangosi. Mwangosi Ngalema, lakini unatoka nje ule na inakuwa ni wakurusha kuelekezwa katika lango la timu ya Lipuli.